Naam, hujambo, karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Ikiwa habari kubwa ni maandamano makubwa yamezuka Israel baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kumfuta kazi Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant na nafasi yake kuchukuliwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Israel Katz. Mengi yametokea Israel, lakini kubwa zaidi ni maandamano makubwa yametokea Israel baada tu ya Netanyahu kumfuta kazi waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Miezi kadhaa kabla ya kuanza kwa vita huko Gaza, Netanyahu alimfukuza kazi Gallant kutokana na tofauti za kisiasa kabla ya kumrejesha kazini kufuatia malalamiko makubwa ya umma. Lakini siku ya Jumanne Netanyahu alisema katikati ya vita kuliko hata hapo awali, uaminifu kamili unahitajika kati ya waziri mkuu na waziri wa ulinzi. Alisema ingawa kumekuwa na uaminifu na kazi yenye matunda katika miezi ya hivi karibuni, kumekuwa na kutokuaminiana, yaani uaminifu umepungua kati yangu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Netanyahu aliongeza, tofauti kubwa ilikuwepo kati yangu na Gallant katika uendeshaji wa vita. Haya yaliambatana na kauli na vitendo vinavyokinzana na maamuzi ya serikali, aliongeza. Gallant baadaye alitoa taarifa fupi kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akisema kuondolewa kwake ofisini kumetokana na kutokubaliana katika masuala matatu. Anaamini hakupaswi kuwepo kwa ubaguzi kujiunga na jeshi, uchunguzi wa kitaifa unahitajika ili kujifunza, na mateka wanapaswa kurudishwa haraka iwezekanavyo. Akizungumzia mateka anasema, naamini inawezekana kufikia lengo hili. Yanahitajika makubaliano yenye uchungu ambayo taifa la Israel linaweza kuyabeba na IDF inaweza kuvumilia. Mara tu baada ya tangazo la Netanyahu, waandamanaji walimiminika mitaani huku wengi wakimtaka waziri mkuu ajiuzulu na kumtaka waziri mpya wa ulinzi kutoa kipaumbele kwa mpango wa kuwarudisha mateka waliosalia huko Gaza. Mwandamanaji mmoja Yael Amiti anasema Netanyahu anatia hatarini nchi nzima na kumtaka waziri mkuu kujiuzulu kutoka ofisi yake na kuwaacha watu makini kuiongoza Israel. Baadhi ya waandamanaji waliwasha moto kwenye barabara kuu ya Ayalon na kuzuia magari kuelekea pande zote mbili, kulingana na vyombo vya habari vya Israel. Kundi linalowakilisha familia za watu waliochukuliwa mateka na Hamas katika shambulio la Oktoba 7 pia limelaani kitendo cha Netanyahu kumfukuza kazi Gallant na kusema ni mwendelezo wa juhudi za kuharibu makubaliano ya kuachiliwa huru kwa mateka. Kundi hilo lilitoa wito kwa waziri wa ulinzi anayekuja kueleza dhamira ya wazi ya kumaliza vita na kutekeleza mpango wa kurejeshwa mara moja kwa wale waliotekwa nyara. Takriban mateka 100 kati ya 251 waliochukuliwa na Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 hawajulikani walipo kwa zaidi ya mwaka mmoja wa vita hivyo. Hata hivyo, waziri mpya wa ulinzi anaonekana kuunga mkono vita zaidi katika suala la mkakati wa kijeshi. Mshirika mwingine wa Netanyahu, Gideon Saar, ambaye hapo awali hakuwa na wizara maalum, atakuwa waziri mpya wa mambo ya nje akichukua nafasi ya Israel Katz ambaye amechukua nafasi ya Gallant. Kufutwa kazi kwa Gallant kutaanza baada ya saa 48. Uteuzi wa mawaziri wapya unahitaji idhini ya serikali na kisha Senate. Netanyahu alimfukuza Gallant mara ya kwanza Machi mwaka 2023 kufuatia kutokubaliana kwao juu ya mipango yenye utata ya kurekebisha mfumo wa mahakama, lakini alilazimika kughairi kumfukuza kazi kufuatia maandamano makubwa ya umma katika miji kadhaa nchini Israel, tukio ambalo lilijulikana kama usiku wa Gallant. Mwezi Mei mwaka huu, Gallant alionyesha kuuzika kuliko wazi kwa serikali kushindwa kueleza suala la mpango wa baada ya vita kuhusu Gaza. Gallant alimtaka Netanyahu atangaze hadharani kwamba Israel haina mpango wa kuitawala kiraia na kijeshi Gaza.
Ilikuwa ni ishara adimu mbele ya umma juu ya mgawanyiko ndani ya baraza la mawaziri la vita la Israel kuhusu mwelekeo wa vita. Tangu Oktoba nimekuwa nikizungumzia swala hili kwa mara kwa mara kwenye baraza la mawaziri, Gallant alisema, na sijapata jibu. Netanyahu kwa upande wake alijibu kwa kusema hayuko tayari kuibadilisha Hamastan kwa Fastan, akimaanisha vikundi hasimu vya Palestina Hamas na Fatah. Kujibu kuondolewa kwa Gallant, wanachama wa vyama vya upinzani vya kisiasa vya Israel waliitisha maandamano ya umma. Kufutwa kwa Gallant pia kumetokea siku ya uchaguzi wa rais huko Marekani, mfadhili mkuu wa Israel katika vita vyake huko Gaza. Gallant alionekana kuwa na uhusiano mzuri zaidi na ikulu ya White House kuliko hata Netanyahu. Mwakilishi wa Baraza la Usalama la Kitaifa la ikulu ya White House alisema siku ya Jumanne, Waziri Gallant amekuwa mshirika muhimu katika masuala yote yanayohusiana na ulinzi wa Israel. Kama washirika wa karibu, tutaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na waziri ajaye wa ulinzi wa Israel. Kuondolewa kwa Gallant pia kunakuja wakati ambapo Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa wanasiasa wa siasa kali za mlengo wa kulia kupitisha muswada ambao utaendelea kuruhusu raia wa Israel wa Ultra Orthodox kutotumika katika jeshi, yani kutolitumikia jeshi. Gallant amekuwa ni mpinzani wa mswada huo, yani kuondolewa kwa Gallant pia kunakuja wakati ambapo Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa wanasiasa kali za mlengo wa kulia kupitisha mswada huo ambao utaendelea kuruhusu raia wa Israel wa Ultra Orthodox kutotumikia jeshi. Lakini kwa upande wa Gallant alikuwa yeye anapinga mswada huo. Hii ni habari kubwa kama nilivyokuambia, ambapo familia nyingi za mateka pamoja na makumi ya maelfu ya watu wamejiunga na maandamano dhidi ya serikali. Wanamtuhumu Netanyahu kwa kuvunja makubaliano ili kudumisha umiliki wake wa madaraka. Gallant alimaliza kauli yake kwa kuwaheshimu wanajeshi wanaohudumu katika jeshi na wale waliokufa katika vita. Aliinua mkono wake na kupiga saluti huku akitoka nje ya jukwaa baada ya jambo hilo kutokea. Alisema kubwa zaidi ni kwamba huku huduma za kijeshi zikiwa za lazima kwa Wayahudi wengi, Gallant kwa upande wake alisema kuwa kuwaandaa wa Orthodox ni suala la haki na usalama wakati Israel inakabiliwa na changamoto nyingi. Alisema mpango wa mateka unahitajika haraka iwezekanavyo wakati bado wako hai, na akasema hakutakuwa na msamaha kwa kuwapuuza, na alisema uchunguzi kamili wa matukio ya Oktoba 7 ndio njia pekee ya kuhakikisha serikali itajifunza masomo yanayofaa. Netanyahu amekataa wito wa uchunguzi akisema unapaswa kufanyika tu kwa wakati vita vikiwa vimekwisha. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo kwa upande mmoja ama nyingine watu hawa walikuwa wanatofautiana katika kufanya maamuzi. Kama nilivyokuambia pia, washirika wa Netanyahu wenye msimamo mikali wametishia kuiangusha serikali ikiwa atafanya makubaliano na Hamas, na hivyo kuongeza hatari ya uchaguzi wa mapema wakati ambapo umaarufu wa waziri mkuu uko chini. Wiki hii mamlaka ilitangaza kukamatwa kwa msaidizi wa Netanyahu kwa tuhuma za kuvujisha habari za siri kwa vyombo vya habari vya kigeni ambazo zilimpa waziri mkuu habari za kisiasa, huku mazungumzo ya mateka yakisambaratika. Kumfukuza Gallant katikati ya vita ni kitendo cha wazimu, kiongozi wa upinzani Yair Lapid alisema kwenye X. Netanyahu anauza usalama wa Israel na askari wa jeshi la Israel kwa ajili ya kuishi kisiasa kwa aibu. Lakini pia rais wa Israel Isaac Herzog, ambaye ofisi yake kwa kiasi kikubwa inalenga kusaidia kuunganisha nchi, alitaja kufukuzwa kazi jambo la mwisho ambalo Israel inahitaji. Jukwaa la mashinani linalowakilisha familia za mateka lilisema kutimuliwa kwa Gallant ni mwendelezo wa moja kwa moja wa juhudi za kukomesha mpango wa kutekwa nyara. Ndani ya saa chache maelfu ya waandamanaji walikusanyika katikati mwa Tel Aviv wakifunga barabara kuu ya jiji hilo na Lemaza magari. Umati wa watu wengi wakiwa wameshikilia bendera za Israel za bluu na nyeupe na wengine wakipuliza filimbi na ngoma zinazopiga walikusanyika karibu na mioto mingi. Maelfu kadhaa ya watu waliandamana nje ya nyumba ya Netanyahu mjini Jerusalem na kwingineko mjini humo. Waandamanaji walikusanyika na kufunga barabara katika maeneo mengine kadhaa nchini, na vituo vya TV vya Israel vilionyesha picha za polisi wakizozana na waandamanaji. Kufukuzwa kunakuja wakati mgumu. Wanajeshi wa Israel bado wamekwama huko Gaza zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuvamia eneo hilo katika vita vilivyosababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 43,000, wakiwemo makumi ya maelfu ya raia, na kusababisha uharibifu mkubwa, huku wanajeshi wa ardhini wa Israel wakisonga mbele kwa uwanja wa mwezi mmoja. Uvamizi dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon, mamia ya wanajeshi wa Israel wameuawa katika mapambano hayo. Israel pia imepambana na makundi yanayoungwa mkono na Iran nchini Iraq, Syria na Yemen na inakabiliwa na uwezekano wa kutokea mgomo mwingine wa Iran. Iran imeapa kulipiza kisasi shambulio la Israel ambalo lilikuja kujibu shambulio la kombora la Oktoba 1 la Iran, lenyewe likiwa kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya awali ya Israel dhidi ya shabaha zinazohusishwa na Iran. Siku ya Jumatatu, Gallant alitangaza kuwa ametuma maelfu ya notisi za rasimu kwa wanaume vijana wa Orthodox. Mfumo wa kuachiliwa huru kwa wanaume wa kidini umezua chuki kubwa miongoni mwa walio wengi wasio na dini, na mahakama ya juu zaidi ya Israel imeamuru serikali kuondoa mfumo huo. Netanyahu, ambaye muungano wake unaotawala unategemea vyama vya Orthodox, bado hajatekeleza agizo hilo. Channel 13 ilisema Netanyahu pia alifukua fursa ya uchaguzi wa Marekani wakati tahadhari ya Marekani inaelekezwa kwingineko kumfukuza mpinzani wake. Ikulu ya White House mnamo Jumanne ilikataa kutoa maoni yoyote juu ya kurusha risasi, lakini ikamwita Gallant mshirika muhimu katika masuala yote yanayohusiana na ulinzi wa Israel. Kama washirika wa karibu, tutaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na waziri ajaye wa ulinzi wa Israel, Baraza la Usalama la Kitaifa la White House lilisema. Gallant, jenerali wa zamani mwenye tabia mbaya isiyo na upuuzi, ameibuka kuwa mtu maarufu zaidi kwa umma katika serikali ya wakati wa vita vya Israel. Gallant amevaa shati rahisi nyeusi yenye vifute katika muda wote wa vita katika ishara ya kushinikizwa kwa shambulio la Oktoba 7 na kuendeleza uhusiano mkubwa na wenzake wa Marekani, waziri wa ulinzi Lloyd Austin. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako, waandamanaji wakiandamana kupinga Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kumfuta kazi Yoav Gallant. Tuachie maoni yako na mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, na kubwa zaidi nizidi kukusii tu kwamba katika kila video napenda kuona zaidi maoni yako kwa kile ambacho umekisikia, lakini pia kile ambacho nakifahamu na ungependa sisi pia tukifahamu na watazamaji wengine wakifahamu kupitia maoni yako. Tukutane tena wakati mwingine.